Mabaya sana na mambo ambayo hayafai kabisa ni watu kusemana, kusengenyana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahman akhihi maita fakarihtumuh. Allah anasema kwamba msisengenyane wengine, baadhi yenu wasiwasengenye wengine, kwani mmoja wenu anapenda kula nyama ya maiti ya ndugu yake. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kafananisha kusengenya ni kama kula nyama ya maiti ya ndugu yako, ndo kule kumsengenya, ubaya wake, maana yake mfano wake huo, kuonyesha kwamba jambo hili ni haram na halifai. Kwa hiyo kwa ufupi tunakumbushana kwamba mtu ikiwa ana tabia hii ya kwamba yeye akikaa ataanza kumtaja mwingine, iwe hivyo anavyomtaja ni kweli au uongo. Ikiwa uongo atakuwa ana makosa mara mbili, kamsingizia kwanza, alafu la pili kamsengenya. Ikiwa ni kweli itakuwa kamsengenya. Na hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama lile jambo ambalo mtu unamsemea ni la kweli, basi utakuwa umemsengenya. Kwa nini usimfahamishe mwenyewe? Kwa nini usichukue hatua? Ikiwa unaona labda anafanya vibaya, ukamfata ukamweleza, lazima ukae pembeni umseme. Kwa hiyo jambo hili, tabia hii Muislamu anatakiwa asiwe nayo kabisa, na akivaana Muislamu na tabia hii ya kusengenya sengenya, basi atakuwa anajiwekea nafasi mbaya mbele ya Mola wake. Ukiona watu wamekaa wanasengenya mtu, wewe usikae katika kikao hiko, bali wanasihi kwamba hii si tabia na mwenendo wa Waislamu. Sasa jambo ambalo nataka kuwafundisha na kuwafahamisha ndugu zangu na kuwatanabahisha pamoja na nafsi yangu ni kwamba katika kusengenya kuna vipengele ambavyo ulama wamevizungumzia kwamba vipengele hivi mtu ikiwa ataingia kwenye vipengele hivi hatohesabiwa kwamba anasengenya. Hili ndio somo letu la leo. Kusengenya kwa ujumla hakukubaliki, ni haramu. Lakini ikiwa mtu atamsema mtu mwingine katika maeneo sita, basi hatohesabiwa huyu mtu kuwa anasengenya. Na maeneo sita haya hata Imam Nawawi rahimahullah ameyataja katika kitabu chake Riyadhus Salihin. Katika sehemu sita hizi au maeneo sita haya, ikiwa kama utamsema mtu basi hutohesabiwa unamsema kutokana na ile nia yako, hutohesabiwa kwamba wewe unamsengenya. Lakini mujarrad kukaa tu ukaanza kumsema mtu, kumtaja, basi haikubaliki. Sasa leo tujifunze ni maeneo gani sita ambayo hayo ikiwa utamtaja mtu kwa jambo analolipenda au asilolipenda, hutohesabiwa kwamba unamsengenya. Eneo la kwanza ulama wanasema ni eneo la pale unapopeleka kesi ya kudhulumiwa mahakamani au mahala panapotatuliwa kesi, panapohukumiwa kesi. Atadhallum. Mathalan, umedhulumiwa wewe na ndugu zako au jirani au rafiki, ukienda kupeleka kesi ile ya kudhulumiwa mahala ambapo panahukumiwa kesi, umeenda kushtaki ukasema kwamba fulani kanidhulumu, kanidhulumu kadha na kadha na kadha, ukawa unatoa ule ushahidi labda paka kwa masimulizi hivi kwamba kuna siku fulani alinidhulumu hiki, siku nyingine akanidhulumu hiki, hii ndo tabia yake, huu ndo mwenendo wake. Ukawa unaeleza, pengine kwa kushibisha ushahidi wako ukajaribu kutoa mpaka mifano ya pembeni ili kueleweka zaidi kwamba hata siku fulani alidhulumu sehemu fulani pia, na kesi hii sehemu fulani pia, yale mambo ambayo una ushahidi nayo na una uhakika nayo. Kwa hiyo katika mazingira kama haya mtu huwa hahesabiwi kuwa anamsengenya mwingine, hata kama utakuwa unamtaja ule ubaya wake, lakini unamtaja kwa lengo la kwamba unataka urudishiwe haki yako ambayo yeye Ameichukua. Hapa huhesabiwi kama unasengenya. Mathalan, mke baada ya kumdai siku nyingi mumewe mahari yake kwa wale ambao wanadaiwa, basi akaona bora nende kwa wazazi wake. Kwa hiyo mkeo akienda kwa wazazi wako, lengo lake anapeleka kesi ili apate haki yake, kwamba mume wangu sasa hivi ni mwaka wa 15 au mwaka wa 20 hataki kunipa mahari yangu, kila nikimwambia ananifokea. Hapo ni kama vile unamsema, lakini hapatohesabiwa unamsema kwa sababu umeenda kudai haki yako. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni eneo la al-istifta, yani ukawa unataka fatwa kwa mtu. Mathalan, unaenda kwa shekhe unamuuliza nini hukumu ya jambo fulani. Sasa katika kule kumuuliza ukamtaja mtu. Hii wakati wa Mtume alayhi wasallam ilitokea, masahaba walimtaja mwanamke mmoja, wakasema kuna mwanamke anaswali, anafunga, yani anajitahidi katika ibada, lakini kasoro yake moja, anawaudhi majirani zake. Mtume akasema huyo motoni. Sasa hapa ni kama kwamba amemsema, lakini hakumsema kwa sababu hawa walikuwa wanauliza swali, wanataka fatwa ya swali. Sasa ukiwa unauliza swali na ule mfano wako ukawa unamtaja mtu kwamba mimi na jirani yangu au na mume wangu au na baba mkwe wangu anafanya hiki, ananifanyia hiki na hiki na hiki, hukumu yake ni nini? Au baba mkwe wangu anafanya hiki na hiki na hiki na hiki, hukumu yake ni nini? Sasa huku kumtaja kwako huhesabiwi kama umemsengenya, hata kama umemtaja kwa mabaya anayoyafanya, lakini lengo lako wewe ni kwamba unataka fatwa, nini hukumu ya jambo hili, na iwe lengo lako ni hilo, sio lengo lako kumfedhehesha, kumtolea aibu zake. Ikiwa lengo lako kumtolea aibu zake, basi innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo utachukuliwa kwa mujibu wa nia yako, Allah atakulipa kwa mujibu wa nia yako. Lakini kama nia yako ni kutaka kujibiwa swali, basi hamna tatizo lolote. Lakini ulama wanasema katika kipengele hiki inapendeza mtu kama akiuliza swali aseme hivi: shekhe, unasemaje kuhusu mtu ambaye ana tabia fulani fulani fulani? Au shekhe, ikiwa mtu atafanya jambo fulani na fulani na fulani na fulani, hukumu yake nini? Useme kama hivyo bila ya kumwainisha mtu, ni vizuri zaidi. Lakini ikiwa unaona ni vyema pia kumtaja mtu, basi unaweza ukamtaja kwamba mimi na mke wangu hataki kusali, mkorofi, ana majibu machafu, je, naweza kumwacha? Mathalan, ni swali hilo. Kwa hiyo kule kumsema pale hutohesabiwa kwamba unamsema kwa sababu unataka fatwa. Eneo la tatu ni al-isti'anatu ala taghyiri al-munkar wa raddi al-asi ila sawab, kutaka mtu msaada, kuomba msaada wa kuondosha uovu au kumrejesha mtu ambaye ameshapotea kwenye haki. Hii koje? Hii unaweza ukawa mathalan katika mtaa wenu kuna jirani mmoja, yeye mchafu kweli kweli, ana tabia chafu, ima ana zini na babanati zenu pale, anazini nao, au ana tabia ya kuchungulia watu usiku, jirani huyo, na ukawa ushathibitisha vile vitendo vyake. Au mlevi analewa kweli kweli, akishalewa usiku anatukana. Sasa wewe ukawa upo na wenzako pale, ukamtaja yule jirani yako kwa wenzako kwa lengo la kwamba unataka msaada ili mumrejeshe kwenye haki. Mtafanya nini? Unasema jamani, huyu mtu analewa vibaya, anatukana, anafanya mambo yaliokuwa hayana maana. Sasa tutatumia njia gani ili kumrejesha katika haki? Sasa ikiwa unaomba msaada, unataka msaada ili kumrejesha mtu katika haki au kuondosha uovu, pale hamuhesabiki kwamba mnamsema yule mtu muhusika wa lile tendo. Au kuna baa mnaambizana, hili baa tutaliondoshaje hapa, maana huyu mwenyewe anatukera, tushamfahamisha hataki na nini, mtu mchafu anatuwekea mambo ya ovyo bwana. Sasa mnamtaja kwa lengo la kwamba mnataka kuondosha ule uovu anaofanya au kumrejesha katika haki. Lengo lenu ni hilo, mnamjadili, hapo hamtohesabiwa kwamba mnamsengenya. Lakini katika eneo la nne pia vile vile ni katika eneo la tahdhiru almuslimina ani sharri Wa nasihatuhum, kuwatahadharisha Waislamu au kuwanasihi kutokana na shari na jambo fulani. Mathalan, ukasimama ukaambia Waislamu kuna tukio limetokea, kuna mwanamume fulani eti kafunga ndoa na mwanamume mwenzake, kuna tukio limetokea mahala fulani, kijana fulani si tunamjua kapiga watu mapanga, na juzi alipiga tena, na juzi alipiga tena. Tahadharini sana kupita eneo fulani, tahadharini sana na siku hizi kuna tabia ya watu wanafanya jambo hili na hili na hili. Kuna kikundi hapo kimejiunda, kimejitengeneza kikundi, kimejikusanya, kinafanya tabia hii na hii na hii. Kwa hiyo tahadharini sana, chukueni tahadhari, kuweni makini na hili. Yani mtu kifupi akawa anawatahadharisha Waislamu, katika kuwatahadharisha kwake akatoa mfano juu ya lile analotahadharisha, na ule mfano ukabeba majina ya watu au kikundi cha watu, ikawa kama kwamba amewasema. Kwa hiyo katika njia hii ya kuwatahadharisha Waislamu hatahesabiwa mtu kwamba anasengenya. Lakini katika eneo jingine la tano ni eneo la at-ta'rif. At-ta'rif maana yake ni mtu kumtambulisha. Kwa maana ikawa unataka mathalan kumtambulisha mtu, kumfahamisha mtu, lakini ikawa huna njia ya kumfahamisha mtu amjue mtu fulani isipokuwa utumie laqab ya yule mtu, jina la umaarufu wake, au utumie maumbile yake. Mfano ukasema mtu fulani unamfahamu hivi, ni mwembamba hivi kidogo, ana mguu wake umepinda hivi kidogo, au mtu fulani hivi makelele makelele sauti yake, au ana tabia hii. Ikawa ile tabia uliyoitaja ima inakuwa si nzuri sana, au umetaja kama kumtia dosari kwenye mwili, lakini lengo lako si hilo. Lengo lako ni kwamba ili ufahamishe, ili aeleweke kwamba huyo mtu ni mtu fulani. Sio lengo lako kumkebehi au kumdhalilisha, sio lengo lako hilo. Sasa ikiwa unamtaja mtu kwa jina la umaarufu, mathalan yule watu wanayemchokoza jina fulani, ndo huyo huyo, lakini mwenyewe hapendi jina hilo, lakini watu wanamwita jina fulani, au yuko hivi yuko hivi. Sasa hapo utakuwa unamsema, unaweza ukatumia maneno ambayo yeye mwenyewe lau atasikia hatoridhika, hapendi, lakini hutohesabiwa kwamba unamsema, kwa sababu lengo lako ni kutaka kumtambulisha afahamike mtu fulani, lakini huna njia nyingine isipokuwa hiyo. Lakini eneo la mwisho kabisa ambalo mtu hatohesabika kwamba anasengenya ni pale ambapo mtu anayemtaja ni mtu ambaye anadhihirisha maasi yake, yani mtu ambaye kishapindukia mipaka. Anaweza kulewa akaja nje pale watu wanaswali, we imamu mshenzi hivi na hivi, na nyewe mnaswali hamna maana na hivi. Yani maana yake anafanya mambo yalikuwa hayana maana, akatukana watu, akawa anafanya maasi alafu anajisifu, mimi hapa mtaani kwenu wake zenu bado wawili tu, waliobakia wote mimi tayari nishawafanyia machafu. Yani hana ule uovu wake, maana yake anafanya wazi wazi. Mathalan siku hizi mtu akafika mpaka hatua wanafika watu anafanya uchafu, uzinifu, alafu anajirekodi, alafu anatumia watu anajisifu. Mnaona? Sasa mtu kama huyu alopindukia mipaka akawa anajisifu kabisa, uchafu huu nilofanya. Kuna mashoga wengine, wanaume wazima mashoga, mtu anajisifu kabisa, mimi nishakwambieni yeye hivi na hivi na hivi, shoga. Anajisifu kwamba mimi shoga, mnasemaje? Msinifuatilie maisha yangu hivi na hivi, kama nanyi mnataka fanyeni. Sasa mtu kama huyu anadhihirisha uovu, kumjadili au kutoa mfano wa mtu mbaya, mkawa mnawaelekeza watu kwamba mwenendo ule mwanangu sitaki uje uwe nao, ni mwenendo mbaya ule, unatoa mfano. Lakini huku mnatakiwa muombe dua Mwenyezi Mungu amuongoze. Lakini ikiwa mtamtaja mtu kama huyu, basi hamtohesabiwa kwamba mnamsengenya. Haya ni maeneo sita ambayo mtu kama atasema kumsema mwingine hatohesabiwa kwamba anamsengenya. Lakini kwa ujumla, ikiwa kwa ujumla wa yote haya, nia yako iwe si kumkebehi mtu wala kumsema mtu wala kumvunjia heshima yake. Lakini kwa ujumla suala la kusemana Waislamu halitakiwi, ni jambo baya. Mkikaa mahala jadilini mambo ya maana, sio kuwasema wengine na kuwataja vibaya wengine, hapana. Ikiwa unaona dosari kwa mtu, basi kamuelekeze, au ikiwa mtu anafanya vibaya, basi tafuteni suluhu ya kufanya aache vile anavyofanya. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri na kuyaacha yaliyo ya shari. Birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.